Tunajiuliza hizo kura 236 zimepatikana kutoka wapi?
Hali ya taharuki imetokea katika kata ya Daraja Mbili iliyopo mkoani Arusha baada ya baadhi ya wajumbe pamoja na wananchi kupinga matokeo ya udiwani yaliyotangazwa na kusema kwamba kura halali zilikuwa 198, kura iliyoharibika ni moja, ambapo wametaja kwamba aliyeongoza katika kura hizo Msofe alipata kura 130, huku Ambrose Malai akipata kura 102, huku Joyce akipata kura 3, ambapo kura iliyoharibika ni moja, na kukamilisha idadi ya kura 236, ambapo inaelezwa kwamba kura zilizozidi ni kura 38.
Leo tutakimbizwa na mabunduki sema ona. Sisi hivi hatuanyi kitu wote bana, ona. Bora tufe.
Asante. Kwa majina naitwa Hasna Tito Ismaili, ni mjumbe mpiga kura za wagombea. Jana nimepiga kura kumchagua mheshimiwa mbunge pamoja na kura za kuchagua waheshimiwa madiwani. Kwa sisi Daraja Mbili jana idadi ya wapiga kura halali ilikuwa ni 207. Niko sawa? Ilikuwa 207. Katika 207 wajumbe 9 hawakuweza kufika kuja kupiga kura. Kwa hiyo tulibaki wajumbe 198. Matokeo, mgombea namba 1 alipata kura 130. Mgombea namba 2 alipata kura 102. Mgombea namba 3 alipata kura 3 na kura 1 iliharibika. Kwa maana hiyo tukichanganya tunapata kura 236. Sasa sisi kama wapiga kura tunajiuliza hizo kura 236 zimepatikana kutoka wapi? Na akidi halali ilikuwa ni 198. Tunakiomba Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini iangalie kata ya Daraja Mbili kwa jicho la pili, pamoja na CCM mkoa wa Arusha, watutendee haki kwa kura za jana. Kiukweli kura hazikuwa halali. Hatumtaki Msofe aendelee kuwa diwani. Hatumtaki. Hatumtaki, tumechoka kuburuzwa. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi sio taasisi ya mtu. Chama cha Mapinduzi sio taasisi ya mtu binafsi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi. Kwa hiyo tunaomba kura zirudiwe. Kura halali alikuwa mshindi alikuwa ni Ambrosi. Kura halali kabisa. Kura zake ndio zilikuwa za halali. Lakini tumekuja kushangaa Msofe amekuja kushinda wakati yeye hakuna mtu alikuwa anamtaka. Amefanya kata ya Daraja Mbili kama ni kaiweka kwenye mikono. Miaka 17 na nusu. Ndio.
Majina yangu mimi naitwa Melissa Leonard Shafi, ni balozi wa shina namba 11 mtaa wa Alinyanya. Mimi ni mpiga kura na wajumbe wangu na wenzangu ambao ni watu wa mtaa wangu na mitaa mingine. Kilichotokea jana, tulipiga kura akidi ni 198, lakini watu wakafika 236, ambapo hao watu sisi hatuna. Daraja Mbili haina wapiga kura hao 236. Wao waliwapata wapi? Kwa maana hiyo tumetia mashaka na kumwambia kijana tuliyemchagua, tunaomba aandike barua ya malalamiko iende wilayani, ifike mkoani, waijadili, waturudishie majibu, tuanze uchaguzi upya. Vinginevyo hatuwezi kuongozwa na mtu asiyefaa kwa jamii kwa miaka 5 mingine. Huyu mtu ametumikia miaka 15, sio kwa chuki. Ametumikia 17 na nusu, hiyo 15 akiwa Chadema 5, hakuweza kutusaidia chochote. Amekuja miaka 10 ya CCM, hakusaidia hata kivuko tunachovuka sisi sasa hivi. Nimeenda kumuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni Paul Makonda, akaja kutusaidia kuleta magogo ili sisi wananchi waweze kuvuka. Tuna vivuko vinavyotumia watu zaidi ya 3000 kwa siku. Watu hawawezi kuvuka. Ni aibu kumfuata kiongozi wa mkoa kwenda kumuomba msaada ikiwa yeye yuko pale na ni diwani ambaye anaweza kutupeleka lalamiko. Hatutaki.
Naitwa Judas Giaga Bongonyo. Staili kama vile yenyewe hii mtaa raia ni ngwibi, unasikia eh? Raia ni ngwibi laana. Na watu wote wasio kwamba eti tunamtakaga huyo mzee. Si hatumtaki really. Uongo. Atuletea undava kweli. Ona, hatumtaki.
Mimi nabonga hapa lakini najua baadaye hapa ni mbaya. Uongo wazee. Baadaye tutakimbizwa na mabunduki sema ona. Sisi hivi hatuanyi kitu wote bana, ona. Bora tufe. Kama ni kufa acha tufe tu. Tupigane kura kama tunanyanyasika, kila kitu tunanyanyasika. Wewe angalia kama rodi hapa yenyewe, ona. Hospitali ni kubwa hiyo hapo. Takuwa yeye hata ambulance inapita hata yeye mbio mbio hapa, hata gonjwa hamna kitu unafanyiwa hapa.
Daraja mbili hakuna maendeleo. Hatutaki diwani wa mfukoni.
Fedhea kila siku jomba.
Nilikuwa ni hamasa wa kata, hamasa wa tawi. Jana wakanizuia nisipige kura. Tulikuwa tuko wawili, wakatuzuia tusipige kura. Na aliyesema hayo ni Msofe kwamba tusipige kura. Akasema tusipige kura. Lakini mimi nilibaki pale kwenye eneo la kituo cha kura. Wajumbe waliokuwepo ndani wanapiga kura walikuwa wanafukuzwa, hawataki kuonekana sehemu ya pale. Na aliyosema hivyo ni Msofe, aliweka vijana wake. Hata kule ndani alikuwa anawatimua watu watoke nje ili wasione wanachokifanya. Sisi tunachosema hatumtaki Msofe, hajatuletea maendeleo yoyote. Barabara mbovu, madaraja mabovu. Yeye miaka 15 anafanya nini? Kura hatupigi.
Alipotafutwa, Prosper Msofe anayetuhumiwa kuiba kura hizo alizungumza na kusema kwamba matokeo yalikuwa halali na yeye hakuhusika kabisa na wizi wa kura hizo.
Siwezi kusema chochote kwa sasa kwa sababu kimsingi ndio umefanyika uteuzi wa awali kwa mujibu wa sheria ya chama changu, so bado sijatangazwa kuwa diwani. Kwa hiyo hao wanaofanya hivyo nadhani ni mambo mengine, na najua tu wazi maneno kama limewepo, hasa kwa wale watu ambao vibakabaka vijana wa hizi hawezi kukubaliana na mimi, lakini so far tusubiri chama kifanye kazi yake.
Okay, kuna hili la kudaiwa kuhusika kwenye wizi wa kura 38 lina ukweli?
Mimi hilo sijui, kwa sababu kimsingi tulikuwa wote pale sisi wagombea na tulishuhudia upigaji wote wa kura kwa utaratibu, na wagombea wote tulisaini kwa amani, tuka shake hand na tukaachana. Sasa hilo jingine ambapo kuna kura imezidi ile, mimi sijalisikia na wala sijui, kwa hiyo sina cha kusema so far.